Kwingineko, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 12 ya malipo ya wazee wa makundi ya wasiojiweza katika jamii chini ya mradi wa Inua Jamii. Zaidi ya watu 700,000 watapokea fedha hizo kutoka kwa serikali ambazo hazijalipwa kwa miezi 6 sasa. Serikali ilisitisha malipo kwa kipindi hicho ili kuwapa fursa walengwa kujisajili kwenye mfumo mpya wa programu hiyo. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Leba Nelson Marwa ameamuru benki kutoa malipo hayo kwa wanaolengwa pindi tu zitakapopokelewa fedha hizo. Marwa ameonya kuwa hatua kali itachukuliwa kwa benki zitakazokaidi amri hii.
Kwa kawaida jamii ya wazee hupitia hali ngumu kutokana na umri wao na hata walivyotengewa na serikali wamekuwa wakivipata kwa tabu. Na sasa serikali imewapa afueni kwa kuidhinisha malipo ya mradi wa Inua Jamii. Malipo ya mradi huo kwa wanaolengwa yalikuwa yamesitishwa kwa miezi 6 ili kuwapa fursa wanaofaidi kujisajilisha na kuhamia kwenye mpango mpya. Sasa walengwa watatumiwa hela hizo katika akaunti zao za benki kinyume na hapo awali.
Account-based model, which was launched by Waziri Ambassador Yatani in Kajiado, November 26th. We want to thank media, you participated, you covered it so well, engaged in the account opening of these three categories, so that when money, the ministry, the department can run payroll based on people who are actually alive.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Leba Nelson Marwa amewahakikishia wanaolengwa kwenye mradi huo kuwa watalipwa hela za miezi 6 iliyopita. Aidha, amezionya benki kutoa fedha hizo kwa wenyewe pasi na kusita pindi tu zitakapotolewa.
Wale wamefunguliwa accounts ambao tayari hii pesa imetoka treasury imekuja kwa ministry account na haikai, ni reissue orders. Hiyo pesa ikitoka treasury does not need to stay in the ministry account. We must prepare immediately. Ikionekana inakuwa wired to the banks different engaged in the account opening.
Mradi huo wa Inua Jamii ni mojawapo ya ruwaza ya mwaka 2030 na umefaidi zaidi ya watu milioni 1.3 tangu uanzishwe miaka 6 iliyopita. Umekuwa kielelezo bora kwa wengi, huku zaidi ya mataifa 9 yakiitembelea Kenya kujifunza jinsi mradi huo unavyotekelezwa. Mary Mwoki.